In Swahili, but in few months, okay? No, not now. I will answer in French, of course. Too much pressure in Simba, from fans and from... No, no, because we had good result. Pressure is there in any club, because when you come and when you bring a foreigner coach, yes, of course, you are expecting some result. So it was not pressure in Simba, and I'm used with pressure. Pressure, I already told you, it's for tires and it's for beer. So otherwise, pressure on football, it's really not the same. Now, in Singida, of course, we are ambitious. But the pressure, it's first coming from yourself. So it's not about the people around. You are working with a group of also players who are ambitious, who want to do something good now with the new team. So pressure, no, it's not the most important. The most important now is to have a group, disciplined group, playing an attractive football like we did before. And it is my philosophy, and it will be my philosophy all the time. So what I can promise is that when people will come to see Singida playing, they will see attractive football. That's something important. But pressure, there.
Okay.
So it's already something important. If you remember when I came, for example, to Simba a few years ago, Simba didn't get any infrastructure, nothing, nothing. So, and now already the club has is this artificial pitch. Now also some good players are coming, international players. But the most important is not to get 1 plus 1 plus 1 plus 1. The most important is to build a team. And that's my job. And the technical staff as well. So I will need, of course, few weeks to know the players and them also to know me. So we need to know each other, and they also need to know my philosophy, because it's something very important. But honestly, the players who have been taken are good players. My only little, I would say, worry is that when I signed my contract, the recruitment was already made 90%, you know. So maybe I will see that we need maybe some other position, or I will not be happy with some of them. That I don't know. For that, give us 4 or 5 weeks now pre-season, and we will see what's going on. But it seems that, yes, they are good players. And regarding, and if we need to compare with other teams, I don't know how the other teams are working. I don't know which players are there. Me, I'm just focused on myself and on my team. I will never adapt to the opponent. I will just try to put the opponent in trouble by organizing my team. That's the most important. I cannot promise anything, because football, you have opponent, you have referees, you have posts, you have everything. What I can promise, it's a team who will work, who will be disciplined, who will be attractive, who will cheza, playing football. That's something very, very important. So Singida fans will be very happy. That's for sure. We will play football. After, result are result, you know. When you come on the pitch, you see the Euro the last days, you have surprises. But for sure, we will try to compete for the top 3 or top 4. That's for sure. Now, let's talk last time about Simba, because Simba for me, it's memories already. But when I came, Simba was a little bit in the same situation. And we built with Mo Dewji, we built Simba. And after, things were coming very, very good. And it's also the target here. It's begin to make a good work and in the next 2-3 years, to be a top team in Tanzania. That's the most important. So what I have done, I will say, in Simba, I want to do that here now in Singida. And to be honest, I think we will maybe have less fans than Simba. But I would like in the next months, in the next 2-3 years, that people here in Tanzania say, okay, oh, they are playing a good football, and I would like to see this team. But at the end of the day, of course, most important is winning games. It's winning games. So we will work for that. We will work for that. But it will not come like that. We have to work.
We have to work. That's the most important. That's why I'm happy to start the pre-season in the next days. Unfortunately, it was a little bit confusion regarding this Kagame Cup and tournament. Sometimes it was supposed to start on the 6th, after on the 10th, now on the 8th. So that's, I will say, African improvisation. We know that. But the most important is that we will use this Kagame Cup as friendly game. It's really not a target. Me, it's not a target. My target in the next 2 to 3 weeks is to know my players as well as possible, and after to build a team. Not a team of 11 players. You know that I like to have 20, 22, 23 players, and I trust all of them. So I want a big concurrence regarding that. And if we want to reach this top 3 and to compete with Yanga and with Simba, we will have to go in this way. So for the players, I think something will change regarding how they worked before and how they will work now. It will be totally different because we have a new technical staff. We have also a new administrative staff. So we are growing. We are growing. The club is growing. So it's important now because at the end of the day, the results are the main thing. It's important now, very important now that we begin to have a good result. But it will take few weeks, even few months. But we will try to be ready at the beginning.
Baadaye tunaamini hii ni tukio kubwa kuliko yote kwa sababu tunaye kocha hapa wa kikosi chetu, nadhani wengi wenu mnamfahamu, mmeshafanya naye kazi huko kwingine alipokuwa zamani, na sasa tupo naye Singida Black Stars. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, mimi leo sio mzungumzaji mkuu. Mnaona meza kuu hapa kuna viongozi wa timu. Najua wengine mnawafahamu, lakini naomba nitambulishe. Tunaye hapa afisa utawala Muhibu Kanu. Huyu ndo anatuajiri sisi bwana katika timu yetu na kusimamia masuala yote ya utawala. Lakini tunaye bosi wetu mtendaji mkuu Bwana Jonathan Kasano. Yeye ndo mtendaji mkuu anatusimamia kwenye shughuli zote za kila siku. Mtambuka kocha. Mwisho kule tunaye Bwana Anatoli Nyaki. Huyu ni mwanasheria wetu, lakini pia ni mjumbe katika kamati ya tendaji ya timu yetu, kamati ya utendaji. Naye amefika hapa kuhakikisha kwamba kuonesha kwamba tukio hili ni kubwa na la muhimu sana kwa timu yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Leo ni press ya kocha kuzungumza nanyi. Amefika Tanzania tena kwa mara nyingine, lakini safari hii akiwa na timu yetu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, moja kwa moja mtendaji mkuu atamkaribisha kocha kwa ajili ya kuzungumza, lakini yeye atatoa maneno ya utangulizi kwanza, kisha shughuli atamwachia Bwana Uchebe. Ana mengi ya kuzungumza. Kwanza amewamisi, alikuwa ananiambia hapo. Amewamisi na anasema leo ratiba yake ni nyeupe, muda anao wa kutosha. Kwa hiyo kama mna maswali lolote, yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Karibu.
Shukran, nashukuru sana semaji.
Semaji handsome.
Semaji handsome. Naam. Jamani, ndugu waandishi wa habari, awali ya yote mimi ni washukuru sana pamoja na ratiba zenu, na mimi Masanja aliniambia nilikuwa na ratiba kidogo ngumu, lakini mmefika kwa wingi. Sisi kama Singida Black Stars tunawashukuru sana kwa niaba ya wenzangu kwa kufika kujumuika nasi hapa, na tuliandaa kama tulivyowatangazia kwamba msimu huu wa 2024-25 tutakuwa na kocha wetu mkuu mpya na leo amewasili kama tulivyotangaza toka jana, na leo tukaona tuwape kwanza wadau wetu namba moja ambao ni waandishi wa habari fursa ya kuongea naye, lakini pia kumtambulisha rasmi kupitia nyinyi kwa Wanasingida na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kikao hiki leo ni cha kocha mkuu, lakini mimi naomba nichukue nafasi hii kuongea maneno mawili tu. La kwanza kabisa, kwa nini Dar es Salaam na sisi ni Wanasingida? Ili tukio na lilikuwa ni ombi la kocha kabisa, alisema nikifika Tanzania jambo la kwanza nataka nifike Singida. Wakati huo plani zetu ilikuwa ni tuwe na pre-season ya Arusha, lakini ikatokea fursa ambayo tunakusudia kuitumia ya mashindano ya CECAFA Kwa hiyo tumeplani timu yetu itahamisha kambi kutoka Arusha na tutakuwa Dar es Salaam kama tulivyowajulisha kupitia idara yetu ya habari. Kwa hiyo timu iko hapa na ratiba ambayo ya awali ambayo tumekuwa tunapewa, shindano hilo linaweza kuanza kabla ya tarehe 10. Kwa hiyo haijatoka ratiba, lakini kwa makusudi hayo na muda ulivyokuwa umebana, tukaona tufikie moja kwa moja Dar es Salaam na kambi yetu iko hapa. Kwa hiyo wana Singida waendelee kutuvumilia, kocha wao atafika kama alivyokusudia Singida, na natamani sana awe Singida, lakini tutafanyia hii tukio hapa Dar es Salaam la kumtambulisha kwa niaba hiyo. La pili, tumezungumza malengo ya timu kwa msimu ujao wa 24.